Kwambia katika mazingira tulionao sasa hivi, kumpata mwanamke anayekupenda na kumpata mwanaume anayekupenda, maana yake mwanaume na mwanamke wakapendana ni nadra sana. Unajua kuna baadhi ya watu wanapokuwa kwenye mahusiano anahisi kwamba nitakapooa mke wangu atakuwa rafiki yangu, kwa sababu mahusiano yetu yalikuwa na urafiki usio wa kawaida. Lakini wengi imekuwa ni tofauti. Na ndio maana nakwambia ile kapo kwa jinsi na mwenendo wanavyoufanya. Nilisikia simu moja kupitia katika mitandao ya kijamii, tena nadhani ilikuwa ni PTV. Niliona Dudubaya akipiga simu kwa Wastara, si alipiga si alipigiwa, lakini nikasikia kuna lugha ilitumika, "I love you." Nikasema wow, na akambusu. Walianza mahusiano yao pale walipoyaanzia haparuhusu kuoana, na nakueleza hivyo nikiwa na maana kubwa, maana nimekuambia ninachoona wewe ukioni. Kuna giza nzito sana kwenye yale mahaba.
Giza gani? Giza gani?
Ninaposema kuna giza, unaweza usinielewe sana, kwa sababu mimi naona, yani niisha connect muda, ninachokiona wewe hukioni. Ninakueleza hivyo nikiwa na maana kubwa. Ukitaka kuamini ninachoeleza ni usahihi au si usahihi, uambie wataje tarehe ya ndoa halafu ifike. Halafu akishaitaja tarehe ya ndoa ikafika wakaoana, uje uniumbue. Kwa nini nakwambia hivyo? Ninakueleza hivyo kwa sababu nilikwambia ndoa inaweza ikafungwa, kama unakumbuka maneno yangu, halafu ikishafungwa kila mtu akawa anaishi kivyake. Kwa nini nilikwambia hivyo?
Lakini ni ndoa.
Itakuwa ni ndoa lakini hawataishi pamoja na hawatakutana kwa namna ya tendo la ndoa. Pengine ndio maana hata Dudubaya anajaribu kwenda kufitisha mwili kama ulivyoeleza wewe mwenyewe pale kwamba alieleza alikuwa na matatizo sio ya pingili za mgongo na vitu vya namna hiyo.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mfalme, asalamu alaykum.
Waalaikum salamu. Asante, asante sana mtangazaji.
Bwana, nimekuja kwenye himaya leo.
Japo wewe ni mchokozi. Unakuja ukisikia taarifa zangu nimefanya miujiza unakuja kunihoji. Lakini pia ulikuja mara ya kwanza kunihoji kuhusiana sasa, mfalme, unaonaje hii ndoa? Nikakwambia sioni. Lakini pia naona umeenda huko airport ukanilinki tena, nikaona mahaba. Niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania, labda tu pengine kwa mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini pia ni kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi. Ni kweli mara nyingi hata nilipokuwa nikitumia majina yangu wengine walianza kujiuliza, Mfalme Dr. Fadhili, mbona una majina mengi sana? Ni kutokana na sehemu ya majukumu ambayo nayafanya. Mfalme Dr. Fadhili, pete 12, namba 963, Red Dragon, Simba wa Tanganyika, kijana mwenye miujiza ya kutisha. Niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania mnaoiangalia kapo ya Wastara, mimi naipenda ile kapo, ni mmoja kati ya watu ambao tunapenda ile kapo.
Ah, unaikubali mkuu?
Naikubali, yani kusema na ukweli, kapo ya Wastara na Dudubaya naikubali na naipenda. Isipokuwa tu kwamba unajua sisi kwa bahati mbaya ambao tuna macho ya kuona mbali huwa ni wawazi. Nimeona jinsi ambavyo ameenda airport, ilikuwa ni siku ya jana nadhani ndio amenitumia link jioni, nikaipitia nikaona jinsi alivyomkumbatia mwenzake kwa mahaba tele kabisa. Itoshe tu kukwambia wazi kwamba yale ni mahaba ambayo yana jambo katikati. Ninaposema jambo, kuna giza nzito sana kwenye yale mahaba.
Giza gani? Giza gani?
Ninaposema kuna giza, unaweza usinielewe sana kwa sababu mimi naona, yani niisha connect muda, na kwa kuwa ulikuja ukasema kwamba ulisema kwamba hawataoana niumbuke, na mimi ninakuahidi sitaumbuka kwa sababu ninachokiona wewe hukioni. Ninakueleza hivyo nikiwa na maana kubwa. Ukitaka kuamini ninachoeleza ni usahihi au si usahihi, uambie wataje tarehe ya ndoa halafu ifike. Halafu akishaitaja tarehe ya ndoa ikafika wakaoana, uje uniumbue. Kwa nini nakwambia hivyo? Ninakueleza hivyo kwa sababu nilikwambia ndoa inaweza ikafungwa, kama unakumbuka maneno yangu, halafu ikishafungwa kila mtu akawa anaishi kivyake.
Kwa nini nilikwambia hivyo?
Lakini ni ndoa.
Itakuwa ni ndoa, lakini hawataishi pamoja na hawatakutana kwa namna ya tendo la ndoa. Pengine ndio maana hata Dudubaya anajaribu kwenda kufitisha mwili kama ulivyoeleza wewe mwenyewe pale kwamba alieleza alikuwa na matatizo sio ya pingili za mgongo na vitu vya namna hiyo. Ni kwamba mi hata hayo niliyaona kabla ya kwamba lazima kuna jambo aliko sawa. Naona sasa kama kweli ameenda, basi kuna machache ambayo yanaanza kupungua pungua ili yaweke mwili vizuri na lile giza ambalo huwa nalisema lipungue pungue. Lakini bado kipingamizi ni kikubwa, kwa sababu kipingamizi ninachokiona ambacho hakitaruhusu wakae pamoja,
Kwamba labda kuna maadui wanaingilia kati ama ni
hakuna hata maadui, kwa sababu ndoa yao walikutana wao wenyewe kama mahusiano yao walikutana wao wenyewe kama wao, na wakakubaliana na wakajiridhisha. Na nimekueleza kapo ile mimi mwenyewe naipenda, ila kwa bahati mbaya sana ndoa sioni. Na ndio maana nakueleza hivyo nikiwa na maana kubwa kwa wale ambao pengine wana simu ya Dudubaya, wanaweza kumpigia kawaida, watampata. Na wakishampata wamuulize umerudi baba? Akiwaambia nimerudi, basi atakuwa ametibiwa kwa siku moja,
yule atakaa India mwezi mmoja.
mwezi mmoja. Sasa hapo ndipo utakapogundua ameenda na amejiweka fiti, na kama kajiweka fiti, maana yake kitakachofanyika ni nini? Ameenda na ametibiwa na amekaa fiti, ila kile ninachokiona kitakuwa hakijaisha. Bado kiko pale pale. Na kwa nini kiko pale pale? Sina maana kwamba kuna nilichofanya, maana kuna wengine mpaka walikuja juu wakasema, au mfalme, kuna kitu umefanya bana, labda umefunga hii ndoa na vitu vya namna. Hapana, maana ulisema wajaja kutafuta Dudubaya na kufahamu Wastara na kufahamu, lakini hawajafika kuweza kuona, na wewe ndio kiongozi wa kimila ambaye tunakutegemea kwa mambo ya ushauri na mambo mengine pia kutuangalizia kama kuna zohari mbele au vitu vingine. Sio hivyo, ila nilikwambia ili waweze kuoana waondoke kwanza pale walipoanzia. Pale walipoanzia wakiondoka wakaanza upya, inaweza ikawezekana, lakini si kwa kapo hii ambayo tunaiona kwa wakati huu. Watakapobadilika nitakwambia.
Walipoanzia wapi sasa?
Walipoanzia, napozungumzia walipoanzia ni namna na jinsi ambavyo walianza mahusiano yao. Pale walipoyaanzia haparuhusu kuoana. Na nakueleza hivyo nikiwa na maana kubwa, maana nimekuambia ninachoona wewe ukioni. Maana nimeona wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanawahoji sana. Kama hawajawahi kukupa hiyo siri, mimi hiyo siri nakupa mimi. Walipoanzia wewe upajui. Na kama unapajua hauna uhakika napo, ila mimi napaona. Na ndio maana nikasema kama inatakiwa waweze kuoana, pale walipoanzia wabadilishe. Ndio maana naendelea kuwapa ushauri, kama wanahitaji ndoa ionekane na iwepo, pale walipoanzia wabadilishe, waanze upya.
Yaani wao ndio wanajua walianzia wapi.
Wanapajua wote, wanapajua wote. Hata ukiwapigia simu siku kionana nao, waambie Mfalme Dr. Fadhili, mbona ameniambia mna mlipoanzia, na yeye pale mlipoanzia na mashaka napo, mlianzia wapi? Watacheka, pengine watakwambia au hawatakwambia, kwa sababu ni sehemu ya faragha kwa namna moja au nyingine, kwamba hapana, tulipoanzia kuna mazingira ambayo hayaruhusiki kusemeka, ila kwa mimi mfalme napaona na sitapasema kwa sababu hawajapaweka wazi, ila tu wataje tarehe ya ndoa halafu tukaangalie wako pamoja.
Utawaangalia kwenye kifaa gani? Maana wewe ni mfalme.
Kwa mimi nitaona tu, sihangaiki kwenda huko, nitawaambia walimwengu tu ambao wana mashaka washtukize hata usiku wa manane, waende kama watakubaliana kuishi Tabata kwa dada yangu Wastara, au watakubaliana kuishi huku Bahari Beach kwa kaka yangu Dudubaya, basi tutaenda tuwa surprise, alafu tuwaambie jamani, mbona huyu yuko huku na huyu yuko huku, alafu ndo amefunga jana, au yale aliyosema Mfalme Dr. Fadhili ni vile vile. Ndipo tagundua kumbe mimi nilikuwa nimo tu, lakini nilikuwa sijui. Sasa kumbe ulichokisema mfalme ni vile vile. Yes.
Lakini namna ulivyowaangalia, kwa sababu ukiangalia Dudubaya anaonekana anampenda kweli Wastara, na Wastara anaonekana kabisa, yani
Ndio. Anampenda Dudubaya. Ni kweli kabisa. Hicho ndicho kinachofanya ile kapo niipende. Kwa sababu najua nimekwambia katika mazingira tulionao sasa hivi, kumpata mwanamke anayekupenda na kumpata mwanaume anayekupenda, maana yake mwanaume na mwanamke wakapendana ni nadra sana. Unajua kuna baadhi ya watu wanapokuwa kwenye mahusiano anahisi kwamba nitakapooa mke wangu atakuwa rafiki yangu, kwa sababu mahusiano yetu yalikuwa na urafiki usio wa kawaida. Lakini wengi imekuwa ni tofauti. Na ndio maana nakwambia ile kapo kwa jinsi na mwenendo wanavyoufanya. Nilisikia simu moja kupitia katika mitandao ya kijamii, tena nadhani ilikuwa ni PTV. Niliona Dudubaya akipiga simu kwa Wastara, si alipiga si alipigiwa, lakini nikasikia kuna lugha ilitumika, I love you. Nikasema wow, na akambusu. Kwa hiyo lile jambo kwa hakika Linifanya niseme Mungu, si ungewasaidia tu hii ikawa hivi hivi. Ndio maana nakwambia naipenda, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba tu walipoanzia kwanza mimi ndo na mashaka napo. Ila wakipabadilisha wakachukua mustakabali mwingine, yote anaweza yakawezekana. Na ni bahati mbaya kubwa kwamba ili yawezekane masharti magumu mno. Ndio maana mimi sioni yani kwamba kuna utaratibu utakaofanyika waoane wakae pamoja, kwa sababu kuna ugumu ambao mimi siwezi kuutaja, ila upo mimi nauona. Naam. Na wengine wa sisi labda na kinyongo nao, hapana, kwa sababu Wastara ni dada yangu, Dudubaya ni kaka yangu, kama unavyojua wazi kwamba mimi hawa wasanii hawa viongozi wengi ni marafiki zangu, na si tu urafiki, tumekuwa tukikutana katika platform nyingi tofauti tofauti.